Kwa hiyo Watanzania wenzangu mnaonipenda, mnaonisikiliza, kwa hiyo niwaambie wenzangu wale ambao mnanifuatilia, MUSIBA yupo, ataendelea kufanya kazi hizi leo, jana na hata milele.
That it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. El imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan.
Niwaambie ya kwamba niko pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Nitaendelea kufanya harakati hizi leo, jana na hata milele,
Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
kwa sababu harakati hizi tunazifanya kwa nia njema,
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.
hatufanyi kwa nia mbaya. Wajibu wetu kama Watanzania ni kuona Tanzania inakuwa salama, Tanzania inabaki moja, Watanzania wanaendelea kushirikiana, kupendana na kusaidiana kwenye dhiki na faraja, kwenye matatizo na kwenye mambo mbalimbali, kama ambavyo ni utamaduni wetu wa kusaidiana na kupendana na kuipenda nchi yetu na kuipenda serikali yetu.
De tu laberinto todo manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca lugares favoritos. Despacito, quiero despacito. Deja que te diga cosas al oído, si no estás
Waasisi wetu walituachia misingi na miiko ya kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa moja, taifa letu
despacito. Quiero desnudarte a besos despacito, las paredes de tu laberinto, de tu cuerpo todo un manuscrito.
linakuwa na amani, taifa letu linapinga ukanda na udini na ukabila kwa nguvu zote.
Suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poco.
Waasisi wetu walituasa tuchukie rushwa, ufisadi na kutojilimbikizia mali.
Despacito.
Tutaendelea kuenzi waasisi wetu Mwalimu Nyerere, Abeid Karume, Moringe Sokoine, Edward Moringe Sokoine, Rashid Mfaume Kawawa, Benjamin William Mkapa, John Pombe Joseph Magufuli.
In my direction, thankful that it's such a blessing, yeah.
Sisi kama wanaharakati huru tutawaenzi kwa sababu walihubiri amani na umoja na kulinda rasilimali za nchi yetu bila woga.
Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal.
Tutazilinda kwa kusema rasilimali za nchi hii.
Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Tutazilinda kwa makongamano,
Despacito, quiero respirar despacito.
tutazilinda kwa kushauri na kwa kupaza sauti kwamba mali za Tanzania zitabaki kufaidisha Watanzania wenyewe.
Deja que te diga cosas al oído, si no estás conmigo. Despacito, desnudarte a besos despacito.
Mali za Tanzania zitabaki kuwanufaisha Watanzania wenyewe, wa leo na wa kesho,
Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
waliozaliwa na ambao hawajazaliwa.
Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Wajibu wetu kama taifa ni kuhubiri hayo, na niwahakikishie nikirejea tena ya kwamba harakati ziko pale pale,
Despacito, quiero desnudarte el cuello despacito.
na niwaambie Watanzania wenzangu, nitakuwa wa mwisho
Deja que te diga cosas al oído, que te acuerdes si no estás conmigo.
kuisaliti Tanzania, nitakuwa wa mwisho kumsaliti hayati John Pombe Joseph Magufuli, nitakuwa wa mwisho kumsaliti rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
Mimi ni MUSIBA yule yule, mwanaharakati huru yule yule, sijabadilika,
Pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poco a poquito.
na nitaendelea kuwa yule yule na kupigania rasilimali zetu vile vile, na sitayumba wala kuogopa mtu yoyote.
Despacito.
Mimi ninachoamini ni kwamba nilizaliwa sina nguo na nitakufa, nitazikwa sina nguo. Kwa mapambano yako pale pale, sitarudi nyuma,
Over in my direction.
kwa sababu nchi ni yetu.
So thankful for that, it's such a blessing, yeah.
Wajibu wetu ni kukemea
Turn every situation into heaven, yeah.
bila woga mambo yote ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi yetu, yanaweza kuhatarisha umoja wetu na mshikamano wetu.
Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Wajibu wetu ni kukemea watu wote ambao wana ajenda zao za siri dhidi ya taifa letu la Tanzania,
Despacito, quiero despacito. Que te diga cosas al oído, si no estás conmigo.
wana ajenda ambazo hazina faida kwa nchi yetu, wana ajenda za kuandaa viongozi wetu wa kitaifa.
Despacito, desnudarte a besos despacito.
Na nitumie nafasi hii kurejea tena kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu
Firmo en las paredes de tu laberinto, de tu cuerpo todo un manuscrito.
kwa kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kiuongozi, Nimpongeze Waziri Mkuu wetu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kutetea na kulinda rasilimali zetu.
Quiero ver bailar tu
Nimpongeze Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Viongozi wetu hawa kwa pamoja watatufikisha. Ni watetezi nambari moja wa rasilimali zetu, wa mali zetu na miradi yetu. Tutawalinda, tutawatetea, tutawasemea popote bila aibu. Huo ndio wajibu wetu sisi wanaharakati wazalendo. Unapokuwa unapigania mambo mema ya taifa lako, unapokuwa unapigania rasilimali hizi zilindwe, unapokuwa unapigania watu wasiwavuruge viongozi wetu wa kitaifa, hupaswi kugeuka nyuma. Mwisho wa siku ukigeuka nyuma utageuka jiwe. Mimi siwezi kugeuka jiwe kwa sababu ya kumwogopa binadamu mwenzangu, ili mradi ninazungumza kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya rais wetu, kwa maslahi ya viongozi wetu na kwa maslahi ya wananchi wenzangu. Rasilimali hizi tutazilinda kwa kusema bila kuogopa. Wako Watanzania baadhi ambao wanapenda kuona nchi yetu inagawanyika kwa udini, kwa ukabila, kwa kanda, kwa jinsia. Sisi kama wanaharakati ambao tunaitakia mema nchi hii hatutokubali hayo mambo yatokee. Tutawasema hadharani watu wote wenye nia mbaya ya kutaka kutugawa sisi Watanzania. Na waombeni Watanzania wenzangu, muungeni mkono rais wetu Mama Samia. Muombeeni awe na afya njema. Rais wetu ana hekima, ana busara na nchi hii anaijua. Nakumbuka tangu mwaka 2005 nimekuwa namfuatilia. Ni kiongozi hodari, ni kiongozi mnyenyekevu, ni kiongozi mwadilifu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Taifa letu lina watu mchanganyiko. Wako watu ambao wanaomba nchi yetu amani itoweke kwa maslahi yao. Wako watu ambao wanaomba rasilimali zetu hizi ziendelee kuchukuliwa kiholela holela. Wako watu wa namna hiyo. Wako watu ambao wanawaza 10% wakati rasilimali hizi zinapokuwa zinatoweka kiholela. Tuna viongozi hodari sana na imara sana, tukiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, waziri mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa na makamu wa rais Philip Isdor Mpango. Lakini kwa niwaambie wenzangu wale ambao mnanifuatilia, MUSIBA yupo, ataendelea kufanya kazi hizi leo, jana na hata milele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.